Niseme kwamba mna kazi kubwa ya kwenda kukuza mahusiano na mataifa ya nje, na Mheshimiwa Waziri, wewe hodari sana kwenye hili, na ndio maana nikaona nikurudishe. Wanakusikiliza sana na umeshafanya nao kazi sana. Kwa hiyo naomba twende tukaweke mahusiano mazuri na mataifa ya nje. Kuna msemo wa Kiswahili wanasema ukitaka kufika haraka nenda na nani? Peke yako. Nenda peke yako, sio? Na ukitaka kufika vipi uende na wenzio. Ukitaka kufika mbali uende na wenzio. Lakini ukitaka kufika haraka nenda peke yako. Lakini sasa unafika haraka, je, unafika na lengo lile ulikusudia? HATUTAKI kwenda peke yetu. Twende na wenzetu. Naomba karekebisheni hayo. Wizara ya Mambo ya Nje, mnafanya kazi kwa ajili ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na mnajua kwamba Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni pande mbili za muungano. Naomba mind zikae hivyo kwamba nyinyi mpo kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pande zote za muungano. Na hili ni kwa mawaziri na makatibu wakuu wote, kwa sababu viapo vyenu hapa nilikuwa nawasikiliza, nitakuwa mtiifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ingawa setup yetu kuna serikali mbili tofauti, lakini unatakiwa kuwajibika kuhakikisha pande zote zina mambo yanakwenda vizuri. Na ni simple tu kwamba upande wa pili shirikiana na yule aliyeko kwenye sekta kama yako wa upande wa pili ili muende vizuri. Hivyo tu. Hakuna haja ya kuwekeana vigingi. Hii ya nini Zanzibar? Ah, bwana Wazanzibari nao wamezidi, hebu weka hapo. Shirikianeni, taifa liende pamoja. Wizara ya Biashara na Viwanda, tunazungumzia Tanzania ya viwanda. Na kwa maana hiyo, maana ya Tanzania ya viwanda iwe clear kwa watu, iwe clear kwenye vichwa vyenu. Viwanda vingi sasa hivi vinakwenda mikoani huko chini na mawilayani. Kila tunakopita kunatengwa maeneo ya mikoa, wilaya, halmashauri, wanaweka viwanda vyao. Uratibu wa viwanda vinavyowekezwa kule ukoje? Hiyo ni kazi moja ya kufanya. Mnatakiwa kuwa na kanzidata ya viwanda vyote vya Tanzania.